Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Umekuwa ni mwendelezo wa Samia Cup Federation ambapo timu mbalimbali zimejitokeza kwa ajili tu ya mchuano huu mkali, na tunaweza kusema wasanii wameamka kweli kweli. Kuna timu Konde, lakini pia kuna timu Marioo na kuna timu mbalimbali za watu maarufu ambao zimejitokeza, timu Kiba bana, na tumeweza kuona basi mastaa hawa wakiwa wanaingia uwanjani na kucheza wao binafsi bila kukaa kwenye benchi. Sasa siku ya leo bana, kumekuwa na video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Harmonize akimkumbatia mrembo au mwanadada Kajala. Ifahamike wazi wawili hawa wamekwisha achana, yani ni mtu na ex wake. Sasa Harmonize siku ya jana timu yake ilikuwa haichezi, alihudhuria tu uwanjani kwa ajili tu ya kushuhudia mashindano mengine ambayo yanaendelea, timu Marioo na timu zingine ambazo zilikuwa zikicheza uwanjani. Sasa Kajala pamoja na Paula mtoto wake basi walihudhuria uwanjani kwa ajili tu ya kumshangilia timu ya Marioo. Sasa baada ya Kajala kukaa katika benchi na familia yake pamoja na rafiki yao kipenzi Hamisa, basi Harmonize alionekana kuwasogelea na swala hilo kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Nitakwenda kukuonesha hiyo video kama inavyoonekana hapo. Ni video ambayo ikimuonesha msanii Harmonize akiwa amekaa karibu kabisa na Kajala, na ikumbuko wazi watu wengi sana walikuwa wakiongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa Harmonize na Kajala hawajaachana, namna gani vipi. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama tunavyoona msanii Harmonize uzalendo ulimshinda, akaamua kuinuka na kumkumbatia Kajala. Lakini lile swala unaweza kuona katika hii video, ukimwangalia vizuri mtoto wa Kajala ambaye ni Paula anaonekana kabisa kutofurahishwa na hichi kitu ambacho Harmonize amemfanyia mama yake bila ridhaa yake, kwa sababu ukiangalia Harmonize ndiye mtu pekee ambaye amemkumbatia Kajala, lakini Kajala yeye wala mikono yake haijaelekea katika mwili wa msanii Harmonize. Unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Harmonize alilazimisha fulani hivi. Lakini pia kitu ambacho kilimsababisha Harmonize akamkumbatia Kajala basi ni hao mashabiki ambao wapo nyuma ya wawili hawa, walikuwa wakimlazimisha sana Harmonize kwamba wanamwimbia Konde Gang, Konde Gang, Konde Konde Konde, unafeli wapi, mrembo huyo hapo, mchumba huyo hapo. Sasa Harmonize ni kama vile akapata kichwa hivi, kwa nini nisiwafurahishe mashabiki zangu bwana? Na hii ikawa moja kati ya story ambayo imebeba headline kubwa sana siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii. Jina la Harmonize pamoja na Kajala ndilo ambalo linaongelewa, kwani Kajala baada ya kukumbatiwa pia alionyesha tabasamu. Ni kwa namna gani tunaweza kusema wawili hawa bado wanapendana sana. Sasa baada ya video hiyo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, comments zimekuwa nyingi sana, watu wakiwa wana comment, jamani, kwa nini kapo hii isirudi? Kwa nini wasirudiane? Kitu gani ambacho kinasababisha wasirudiane? Na huku wakati tunaona kabisa upendo bado umeendelea kutawala katika mioyo yao, kwa sababu Kajala alikuwa na uwezo wa kukataa Harmonize asimkumbatie, lakini akaamua tu kutulia na kuona kitu gani ambacho kitaendelea. Lakini pia mtoto wake ambaye ni Paula hakupendezwa sana na hiyo tabia ya msanii Harmonize kumkumbatia mama yake mbele ya hadhara bila ruhusa yake. Sasa watu wengi wakawa wametafsiri kuwa huenda wawili hawa wakawa na mioyo yao ambayo inafikiriana, lakini pia huenda wakafikiria kurudiana kwa pamoja, kwa sababu namna ambavyo mashabiki walikuwa wakishangilia hapo, basi unaweza kuona ni kwa namna gani kapo hii ilikuwa ni kapo ambayo inapendwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini pia msanii Harmonize alionyesha ni kwa namna gani hana chuki na Kajala, kama ambavyo mitandao ya kijamii ilikuwa ikizusha kuwa Harmonize pamoja na Kajala wanachukiana na ni watu ambao hata wakikutana barabarani basi hawawezi kusalimiana hata mara moja, lakini sio kweli. Wamekutana siku ya jana katika Samia Cup Federation ambayo ilikuwa ikiendelea, na Harmonize akaonesha upendo wake wa dhati na akamkumbatia Kajala na akaamua kabisa kukaa karibu yake, lakini baadaye akiwa anahitaji kuondoka basi alimuaga pia kwa kumkumbatia, lakini unaweza kuona hapo ni kwa namna gani Paula pamoja na Hamisa Mobetto hawakupendezwa na hicho kitendo cha msanii Harmonize kumkumbatia Kajala mbele ya Kadamnasi bila ruksa yake. Ni kama vile msanii Harmonize alihitaji tu kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu anajua kabisa Kajala ni mtu ambaye anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Harmonize akahitaji tu kusababisha story hizo ziendelee kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia ukiangalia sura ya Kajala ni kama vile alifurahia kile kitendo cha msanii Harmonize kuonesha peace au kuonesha kuwa hana chuki na yeye, ni kama vile upendo fulani hivi, na kuachana bwana sio jambo la kuchukiana wala sio jambo la kusema wawili wachukiane na wakikutana mahali wasalimiane. Msanii Harmonize hizo pigo yeye huwaga hana kabisa, na ikitokea amekutana na ex wake popote, basi ni kawaida yake kuonesha love na kuendelea kuonyesha upendo kwa huyo mtu kwa sababu anaamini kabisa masuala mazima ya mahusiano basi sio swala zima la ugomvi, na ndio maana akaamua kumkumbatia Kajala. Lakini kwa namna nyingine tunaweza kusema hao mashabiki ambao walikuwa wakimshangilia msanii Harmonize na kumlazimisha amkumbatie Kajala au amsalimie, basi pia wamechangia kwa kiasi kikubwa sana. Bila wao huenda msanii Harmonize asingefanya kitendo kama hicho ambacho kimeendelea kuzua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kudai kuwa Harmonize huenda bado anampenda sana Kajala, licha ya kwamba Kajala ameamua kuishi maisha yake bila kuhitaji msanii Harmonize kurudi katika maisha yake. Lakini pia tetesi ambazo zinasemekana ni kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anamtafuta sana Kajala mara nyingi, lakini pia tumekwisha shuhudia kuna kampeni ambazo Mwijaku pamoja na Stan Bakora waliwahi kuzifanya kwa ajili tu ya Kajala kurudi kwa Harmonize, lakini kampeni zile ziligonga mwamba na Kajala wala hakushtuka hata kidogo. Na Harmonize unaambiwa hafui dafu kwa Kajala kwa sababu ndiye mwanamke ambaye wanaendana, nyota zao zinaendana. Ukiangalia Harmonize akiwa na mahusiano na Kajala, basi unaweza kuona ni kwa namna gani Harmonize anafanya kazi nzuri sana ya sanaa ya muziki. Lakini pia nyota yake ni kama vile inang'aa sana kipindi ambacho anakuwa na mrembo huyu Kajala. Lakini pia Kajala tunaweza kusema ni mwanamke special sana kwa Harmonize, kwani hakuna mwanamke yeyote ambaye amedate na Harmonize akafanikiwa kununuliwa gari, lakini kwa Kajala alinunuliwa gari aina la Range Rover mbili. Kwa video hii tutegemee mazuri, au tunaweza kusema tutegemee lolote linaweza likatokea. Wawili hawa huenda wakaongea wakayamaliza na wakarudiana na penzi lao likarudi kama zamani ambavyo tumekwisha zoea. Ukimwona Harmonize basi pembeni yake lazima utamuona pia mwanadada Kajala. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine ya chao.